Influenced too.
Kwingineko, mchekeshaji Eric Omondi ameshinda tuzo ya mwanaharakati wa haki za binadamu katika dhifa ya tuzo za Peace Awards zilizoandaliwa na shirika la Certified and Advisory Board. Shirika hilo limekuwa likijihusisha katika masuala ya upatanishi na amani tangu kuchipuka kwa maandamano ya kizazi cha Gen Z. Aidha, lililenga pia kuhakikisha kwamba pana kuwapo na amani baina ya jamii na uongozi kwa kuwapatanisha viongozi na raia wao. Tuzo hiyo ya amani itakuwa ikifanyika kila mwaka ikilenga kuchochea amani nchini. Katika hafla hiyo, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na seneta Okiya Omtatah walishinda tuzo ya mabalozi wa amani.
Our main and biggest objective is to build the bridge between society and governance. And those are some of the few areas that we have just covered right now, speaking about how society may not understand or uphold and appreciate leadership, even though we have to somehow, because leadership is needed in every state.
Na nawashukuru watu wa CMA kwa kunitambua na kunipa zawadi kati ya watu wengine ambao walipewa zawadi, na ni kutambua tu ya kwamba hii Kenya ambao wanasema kwamba Kenya bora inaweza ikapatikana, pia wanatambulika na watu wengine. So kwangu ni kuwashukuru na kusema kwamba kuna Wakenya wengi sana ambao wanastahili kupewa hii zawadi, ambao wanatenda mambo ya magumu, mambo muhimu ya kujenga dola, lakini sisi tumepata hii nafasi na tunashukuru wenye waliandaa mkutano na wakatualika wakatupewa zawadi.
Na Wakenya wamehimizwa kukumbatia tamaduni.